Yanga na Mbeya City, tumeona mengi yakizungumzwa kuhusu aina ya mchezo ambao aliucheza Ibrahim Abdullah Bacca. Wengi wanasema alistahili kula umeme na Yanga kucheza pungufu. Na mimi nilivyotazama kuna namna nilivyong'amua. Wewe kama Peter Passion ulitazama na unazungumzia nini lile tukio la pale ambapo inasemekana pia mwamuzi angekuwa makini, angemakinika, pengine Abdullah Bacca angekula umeme na vyovyote vile ambavyo ingekuwa Mbeya City wangenufaika na Yanga wangecheza pungufu. Ama hapana, macho yao hayakuona kama yalivyoona ya kwako.
Unajua mlinzi wa kwanza wa mchezaji ni mchezaji mwenzake, ndio mpira unavyotakwa.
Ndio.
Ndio maana FIFA wana slogan ya play fair be positive.
Okay.
Yaani maana yake ni kwamba wewe unapaswa kuwa mlinzi wa mwenzako uwanjani.
Ndio.
Lakini Ibrahim Bacca alituletea usela jana.
Alikuwa msela.
Alituletea usela kwenye mchezo wa jana, na maturity yake kwa nafasi aliyofika kwa sasa hapasi kuwa mchezaji wa design ile.
Alileta usela ama aliamua kucheza kwata paredi? Maana ni afande yule.
Sasa pale sio sehemu ya kwata.
Kwa hiyo ilikuwa ni usela.
Ule ni mpira na pale ni kazini. Kwa kama ni wewe ni kwata, ni mtu wa kwata, ile sio sehemu ya kwata.
Ala, Ala, ndio.
Subiri kukutana na Tanzania Prison ndio ukapiga hilo kwata.
Ndio.
Si ndio? Kwa sababu pale ametuletea usera kwa level ya kwake ya mlinzi wa kati mwenye daraja kubwa kama Ibrahim Ahmad, timu ya taifa ambaye anaaminiwa kwa asilimia zote, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ubora wake hakuna mtu ambaye ana mashaka nao, si ndio? Ile pale tunaamini amefanya usela.
Ala.
Yani ametuonyesha kwamba yeye ni msela sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Sio kitu kizuri kwenye football.
Okay.
Sio kitu kizuri. Na kwa mtu yote ambaye ni mtu wa mpira, si ndio? Huwezi kukifurahia alichokifanya Ibrahim Ahmad. Of course ni tukio la haraka zaidi ambalo lilitokea. Ni ngumu waamuzi kuona. Lakini kamati ya waamuzi si ipo?
Ipo ndio.
Kamati ambayo inapitia matukio si ipo? Inaweza ikakaa ikajadili na ikapata maamuzi pia kwenye hilo jambo.
Jua lile tukio.
Yeah.
Na sasa hizi kelele anazopigiwa kocha Folz, jana tumeshuhudia mwangwi kelele zikiitika kwamba aondoke, hatumtaki, aondoke, hatumtaki. Bado mapema ama kwa aina ya ufundishaji wake timu ya Yanga watu walivyolizoea lidude lao, ni kweli kelele zifanyiwe kazi ama asihukumiwe, apewe muda?
Una hakika kocha anajua Kiswahili?
Una hakika hakuna wa kumtafsiria?
Wapo wengi wakalimani.
Kwani huwezi kusoma picha, huwezi kuiona,
Lakini kocha labda alikuwa anajua anashangiliwa.
huwezi kuona hata kuna ishara za tembea, nenda, tukutaki. Unajua kuna namna watu wakiwa
Sasa hicho si Kiswahili. Yeye anaelewa kilichokuwa kinafanyika.
kwani una hakika hakuna wa kumpelekea? Wabongo wanakunyima chakula tu, sio maneno.
Okay. Sawa, lakini ni ishara mbaya sana kwa mwalimu. Kile ambacho kimeonekana kwenye dimba la Sokoine ni ishara mbaya sana.
Soko hili ndio.
Ukiona mashabiki ambao wanasema hicho, si ndio? Maanake ipo karibu na ukweli. Yaani ukiona mashabiki wana shout, wanasema hatukutaki, ujue ipo karibu na ukweli.
Lakini hapo ndio. Ndio. Hapo hapo ili uendelee. Mashabiki ni kweli hawaridhishwi na uwezo wa kocha huyu, au ni kwa sababu wamesikia wenzao wakisema hatutaki na wenyewe baada ya matokeo ya jana wameliunga? Unajaribu kuwaza Yanga wangeshinda yale maneno wangeyasema.
Unajua kwenye football Makoa kuna watu tunaotofautiana kwenye kutazama mpira. Hata mashabiki wenyewe naamini wanatofautiana.
Ndio.
Kuna mashabiki walikuwa wanaamini kabisa mpira wanaocheza Young Africa sio ule ambao wanautamani kuuona.
Okay.
Wanaamini baadhi, lakini kuna wengine wanapata matokeo, goli tatu zinapatikana, hawaamini kama timu haichezi vibaya kwa sababu wanapata matokeo.
Sawa.
Sawa. Sasa hawa wengine ambao walikuwa waamini kama timu inapata matokeo, si ndio? Na haichezi vizuri lakini inapata matokeo, kwao ni fine, si ndio? Kwa sababu kinachotakiwa kwenye mechi ni matokeo, si ndio? Lakini wale wengine ambao wanaona tunashinda lakini mpira hauchezi vizuri, kuna siku tutapoteza, ndio hawa pengine labda kuja inawezekana kumbe hao jamaa wanaosema kweli inaweza ikawa ni kweli kweli. Sasa bana, anaweza sio anatufaa kweli. Lakini jukumu la mwalimu ni kuifanya timu iwe shindani, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Young Africa ni mechi ya kwanza anatoa sare, hajafungwa.
Young Africa.
Anatoa sare, si ndio? Simba katoa sare juzi, wewe umesikia maneno?
Kusikia.
Manake nakwambia hivi kinachosemwa,
Simba kwanza tuweke sawa, akatoa sare na nani?
sikatoa sare na nani? Na Gaborone.
Lakini kafuzu.
Sawa, kwani Yanga katolewa kwenye michuano?
Kapoteza nzima mbili kama zilivyo.
Lakini ni sare.
Ni michuano tofauti.
Bado kuna mechi nyingi za kuchezwa.
Ile ni international.
Kuna mechi nyingi za kucheza za Romain Folz.
Kwa hiyo hawana cha kupoteza bado, unataka kusema?
Yeah, of course, kwa sababu huna guarantee kwamba hizi timu nyingine hazitatoa sare, hazitafungwa, yani haiwezi kuwa hivyo.
Ndio.
Lakini wanakuambia alama mbaya pia inakuja na ishara mapema.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo Young Africa wanapaswa kuwa mapema kwa kujaribu kuangalia alternative ya kufanya. Ndio maana jana nilimsikia ALLYKAMWE baada ya kufanya mahojiano, baada ya mechi kuisha kufanya mahojiano, alisema yeye sio jukumu lake. Yaani hao maneno ya mashabiki sio jukumu lake. Kuna viongozi, si ndio wapo? Kuna viongozi ambao wapo kwa ajili ya kufanya tathmini ya kile ambacho mashabiki wanakitaka, si ndio? Lakini sasa viongozi hawezi kutumia mihemko tu ya mashabiki, sababu hao mashabiki walio kumsema Nabi hafai.
Kabisa.
Si unanielewa? Hao mashabiki mwanzo kabisa wa msimu walio kusema Nabi hafai, tena Nabi alikuwa anaitwa profesa, si ndio?
Na yupo nchini hapa. Na yupo nchini.
Wanamwambia profesa gani huyo? Si ndio? Walikuwa wanamkashifu, lakini ndio huyo huyo Nabi msimu wa kwanza, msimu wa pili akapeleka finali kombe la shirikisho.
Bwana.
Kwa hiyo kuna muda mwingine viongozi wanabidi waache wafanye kazi yao kama viongozi, kwa sababu kile ambacho kiliwafanya waamini ni mwalimu ambaye anaweza kuinoa Young Africa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ndicho ambacho kiliwafanya wamsajili Young Africa. Lakini je, malengo ambayo mwalimu aliwapa Young Africa ni kwa haraka kiasi hichi? Ni kwa muda gani? Au zile malengo ambayo Young Africa walimpa Romain Folz yameshaanza kupotea? Kwa sababu Romain Folz ameshawapa kikombe kimoja cha Rwanda ambacho kilikuwa kwenye mpango kazi wa mwalimu.
Ndio.
Amewapa kikombe, si ndio? Kashawapa kikombe cha Ngao ya Jamii ambacho kilikuwa kiko nafikiri kwenye mpango kazi wa Romain Folz kilikuwepo.
Ndio.
Amewapa, amemfunga Simba, si ndio?
Ndio.
Ni mpango kazi wa Young Africa huenda ulikuwepo, kamfunga, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kaipeleka timu hatua inayofuata, si ndio? Timu imefanikiwa. Haya. Kaanza ligi kwa ushindi dhidi ya Pamba, si ndio? Kaja kutoa sare dhidi ya
Kafuzu hatua ya makundi.
no, sio makundi, hatua inayofuata.
Hatua inayofuata.
Umenielewa? Nimeshaizungumza hiyo. Kaenda tena kupata sare ugenini. Uwanja wa Mbeya wa Sokoine, Young Africa 2018 19 ndo alipata ushindi wa 2-1. Hapo kapita Nabi, hapo 2018 ujue.
Ndio.
Hapo pale Mbeya pale Sokoine.
Ndio.
Alikuwepo kocha Nabi, hajapata matokeo. Alikuwepo kocha Gamondi, hajapata matokeo, si ndio? Na makocha wengine waliopita hapo baada ya 2018. Lakini mbona huyu ndo anaonekana kwamba ndo ana kikwazo? Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kwa watu wanasahau kwamba pamoja na yote haya, huyu mwalimu anafuata nyayo za walimu wengine ambao hata wao kupata matokeo pale.
Ndio. Ndio.
Umenielewa vizuri? Ndio maana nakwambia pamoja na yote unabidi uache watu ambao wamemleta kocha wafanye tathmini.
Ndio.
Bana, ni kweli tumemleta huyu kocha kwa ajili ya kutusaidia tufanye malengo yetu.
Ndio.
Of course kashatimiza ngao, kawapa, kampasua Simba, si ndio? Kaipeleka timu hatua inayofuata. Sawa, ana mpango na nini na Silver Striker ya Malawi.
Ndio. Yes, ndio.
Uhakika wa kuangalia kwenye mizani unaona kabisa Young Africa pale inapita, inaenda makundi. Sasa tathmini ya viongozi wa Young Africa wakikao katathmini, wakachuja na hizi kelele za mashabiki, watapiga hesabu kwamba je, ule muda ambao mwalimu alitupa interview kwamba huu muda nitakuwa naitengeneza timu, lakini kwenye hizi mechi za haraka za mapema nitafanya kitu changu kwa ajili ya kupata matokeo.
Ndio.
Kwa ni rahisi sana kumuelewa mwalimu akikupa mipango ya kimwalimu, kama na wewe kwenye benchi la ufundi ni mtu wa mpira.
Na wewe ndio. Ndio. Kwa sababu hizi kelele za mashabiki zinasikika na haya aliyoyafanya kocha Folz yanaonekana. Wewe ukijaribu kuangalia kwa jicho lako la tatu, unamuona Roman akiendelea kusalia ama unamuona kwa aina ya mwenendo wake hana siku nyingi? Maana sasa tuzungumzie issue za Christmas, tuzungumzie Oktoba hii,
Au Nyerere Day.
Nyerere Day. Ndio, ewa tukae kwenye Nyerere Day. Unamuona wapi Romain Folz kama kocha wa Yanga?
Mbona kwanza kabla, mbona kuna makocha wengine washaondoka hata kabla hata mwezi wa 10 washaondoka.
Wameondoka, ndio maana sasa hivi hatutaki kukaa kwenye Christmas kwanza. Nataka tukae kwenye Nyerere Day, ndio siku ambayo ipo ile, si siku ina mapumziko. Tuone pale anatoboa ama wewe ukijaribu maana nimekuona umechapisha chapisho moja Instagram pale, ukiandika ukasema bado yupo sana kocha huyu.
Unajua kitu kimoja ambacho mimi nakiamini, si ndio?
Ndio.
Nakiamini kitu kimoja kwamba kitu ambacho kitakuja kumuondosha Romain Folz, Young Africa haipo kwenye kutengeneza timu.
Ndio. Ndio.
Ndio hichi ambacho kitaenda kumtoa Romain Folz Young Africa. Lakini mengine yote ni mambo ya kawaida kwa mwalimu. Sababu Young Africa kikosi ambacho wako nacho kinahitaji mwalimu mwenye experience ambacho kitakuwa na vitu viwili uwanjani, kucheza vizuri na kuisaidia timu kupata matokeo. Ndio maana jana nikauliza, je, Ibenge anahitaji muda? Mbona yeye hawasemi anahitaji muda? Yaani niulize hili swali hapa.
Lakini kama hamkunielewa maana yangu, lakini maana yangu hapa inakuja kwenye hichi kikosi cha Romain Folz.
Ndio.
Romain Folz changamoto yake kinachomhukumu ni, I think ni experience kwenye kuwa head coach kwenye timu zenye pressure kama hizi, kwa sababu Young Africa ni timu yenye pressure na venye hacheki
Okay. Ndio. Venye haonyeshi tabasamu.
na pengine hajawahi kuonekana meno yake au ulimi.
Ndio. Na ALLYKAMWE alituambia kocha ametuahidi atacheka baada ya kuchukua kombe.
La ligi kuu.
Maana kombe la ngao kachukua hakucheka, la itakuwa la ligi kuu ama la CAF Champions League.
Ligi kuu isahau.
Ndio.
Kwenye ligi kuu msahau.
Afiki.
Yaani ligi kuu mpaka achukue kombe, hiyo sahau. Kwa sababu kwa hii pressure imeanza mapema hivi.
Ndio.
Young Africa sio kama Simba Sports. Simba Sports hata akipeleka pressure, maamuzi huwa hayawezi kubadilika. Lakini Young Africa wakipush, wakipress, wakikabia juu,
Safari unayo.
yani ukikaa kwenda na kurudi nafasi mbili tatu ukarudia vile vile, si viongozi wameshindwa kukutoa, wanachama na kukutoa wenyewe.
Ndio.
Sio wazee.
Hao wazee wanakuja baadaye, wazee wanakuja kwenye mazengwe.
Sasa Peter, ili Romain Folz apone afanyeje? Maana yake akishinda anapigiwa kelele, akitoa sare anapigiwa kelele. Sitaki kuamini akipoteza nini kitatokea.
Na
Afanyaje sasa ili awe salama?
ratiba yake nafikiri baada ya hiyo mechi anakuja kucheza na Mtibwa.
Ndio.
Mtibwa Sugar.
Wakatamiwa.
Wakitoka na Mtibwa Sugar anaenda tena Mbeya na Prison.
Wala singemalizana kabisa huko. Wakirudi wamerudi.
Sasa Prison Yanga anapata matokeo ni tofauti na Mbeya City.
Wewe kwa umejuaje kwamba Prison Yanga anapata matokeo?
Yaani kwa historia ya huku nyuma.
Wewe unacheza kwa historia?
Si ndio maana hata Mbeya City ametumia historia, ametoa sare kwenye michezo hiyo, mchezo wa 5 jana. Sare 5, ushindi wa Young Africa 1 kwenye mechi ambazo amecheza jana. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya Romain Folz aendelee kuwepo, sawa, ni kubadilisha aina yake ya uchezaji ili timu iweze kucheza vizuri.
Ndio.
Unajua kitu pekee ambacho kinaonekana kwenye mechi ya Young Africa anazocheza, wachezaji wanakosa zile pattern ambazo pengine wamezizoea.
Ndio. Ndio.
Bana, mimi nikimove hivi naenda hivi naenda hivi naenda hivi. Kwa mfano namuona sana Pacome mechi kipindi cha kwanza anacheza sana akiwa mbali na lango.
Ndio.
Mbali sana. Mchezaji pekee ambaye anaonekana kuwa na ufanisi 100% kwa Young Africa ni Pacome Zouzoua.
Ndio.
Wengine wote ni kama wamedrop. Kama hiyo mmekinoti vizuri. Yaani wengine wote wachezaji wa Young Africa ambao wako eneo la ushambuliaji ni kama wako down sana. Yaani Pacome pekee ndio kaamua kunyanyua kichwa chake kukionyesha kwamba bwana, okay, pamoja na yote mimi ndo Pacome Zouzoua, mimi ndo mwamuzi wa hii timu, nafanya nini ili timu iweze kupata matokeo. Lakini jana njia zake nyingi zilikuwa zimezuiliwa.
Ndio.
Hakuna mtu mwingine wa kuweza kubeba viatu vyake. Sasa baada ya kuzuiliwa yeye, hakuna mtu mwingine. Sasa mwalimu kishagundua hicho kitu, lazima utafute alternative ya kufanya.
Okay.
Hapo ndipo alipoweza kumfurusha Romain Folz. Kwa sababu Young Africa iliyopita yeyote anakukanda. Mudathiri anapiga sana simu, Max Nzengeli anapita kulia kushoto iko vizuri, ukienda huku sio nani kapita.
Ndio. Mara Ziki.
Kwa hiyo mara Aziz Ki. Kwa hiyo Young Africa ya msimu uliopita ilikuwa bora sana kwenye maeneo mengi zaidi ndani ya uwanja, na mwisho wa siku ikawa na uwezo kukusanya magoli mengi. Lakini kwa hii ya Romain Folz imekuwa ya tofauti.
Ndio.
Yaani ili magoli yapatikane, kwanza iwe kipindi cha pili.
Ndio.
Hiyo ndiyo kwanza. Afu cha pili ndio mchezaji mwenyewe aamue kupambana ili aweze kupata kitu. Hicho ndicho ambacho
Na jana hata kipindi cha pili hakukuwa na chochote.
si kwa sababu wali block njia za Pacome. Hizo ndio sababu ambazo zilifanya mambo yawe magumu. Lakini hata selection ya kikosi kwenye michezo ya away, michezo ya nje ya Dar es Salaam, unajua kuna aina ya wachezaji ambao wanajua vile viwanja.
Ndio. Ndio.
Yaani kuna aina ya wachezaji ambao wanajua huyu ukimnyanyua ili dimba la Sokoine anajua kulimudu vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwangalie Edmund John alivyoingia second half, alivyokuwa na perform, aligongesha chuma kile, si ndio? Beno akawa shapotea kabisa. Alikuwa anaweza kumudu ule mchezo. Nani mwingine ambaye nilikuwa naona anaweza kuperform vizuri zaidi jana? Prince Dube alikuja kumuingiza dakika za jioni. Sikujua alikuwa anaamini nini kwa Andy Boyeli muda wote ule, wakati Prince Dube viwanja hivi kavifunga sana.
Ndio.
Yaani wakati kwa Azam, wakati mwanzo wa msimu mkoani kapata magoli mengi sana. Sasa labda hakufanya homework yake vizuri, ndicho ambacho watu wanakilalamikia. Lakini kwenye uhalisia ni kwamba ukiangalia takwimu alizonazo Romain Folz na kile ambacho amekitengeneza mpaka sasa, kwa takwimu huwezi kumhukumu.
Ndio.
Ila kwa performance ndani ya uwanja unamchapa fimbo.
Ndio.
Pamoja na yote, huu mpira unahitaji sana kuheshimiana.
Mpira kwani hawaheshimiani?
Yaani sijamsikia mtu yoyote akimzungumzia Malale 50 Kea, kocha wa Mbeya City.
Si kwa sababu mzawa.
Yaani hakuna mtu aliyemsifia Malale 50. Watu wanaisifia Mbeya City lakini iko chini ya kocha yule Malale 50. Katoka kupoteza mbele ya Azam. Sawa. Back to back anacheza mechi ngumu mbili. Kapoteza kwa Azam Benja kwenye dimba la Azam Complex mbili.
Ndio.
Katoka hapo kaenda kucheza na Young Africa nyumbani. Ndio mechi yake ya kwanza anacheza nyumbani. Na anaanza na Young Africa, si ndio? Amefanikiwa kuweza kuiseti timu ambayo ilikuwa bora. Nilimsikia anasema kwamba alimsoma Young Africa kwa michezo kadhaa aliyokuwa anacheza, si ndio? Hii ya michezo kadhaa huku nyuma ambayo alikuwa anaicheza, ndicho ambacho kilimsaidia yeye kuiweza kuifahamu Young Africa na akaenda kupambana nayo. Ni daraja kubwa la mwalimu kuweza kumfikiria mwenzake pia kwamba pamoja na ubora ambao Young Africa wako nao, ni wasome afu niishi nao wapi, niangalie weaknesses zao ni wapi, alafu then niweze kufanya vizuri. Jana umeona Omari Chibada kwenye kiungo anazunguka mbele ya AI ya mpira, Mohamed Doumbia, si ndio? Na Pacome Zouzoua, clip inatembea sana mitandaoni hii, si ndio? Anafanya matusi katikati ya Pacome na Mohamed Doumbia. Huyu ni Omar Chibada ambaye alikulia kwenye mpira pale pale Jangwani, hakupata nafasi, akatimka kwenda sehemu nyingine. Mbeya City imemchukua, anafanya kile ambacho anakifanya kwenye katikati ya uwanja mbele ya watu ambao ni wakubwa, si ndio? That's as football, kwa sababu ndivyo ambavyo unajaribu kuangalia namna ambavyo Malale 50 aliwafanya wachezaji wake waendelee kuenjoy mpira, namna ambavyo walikuwa kwenye umakini. Yahya Mbegu, mechi inamalizika na kwambia mimi ndo nimewatikisa Yanga, sio Yanga mimi walionitikisa, si ndio? Manake ni huge confidence ambayo timu ilikuwa nayo. Pamoja na yote wanapaswa kutafakari, lakini pamoja na yote tunazungumza hapa, Young Africa pia jana walikosa penalti, walinyimwa penalti. Yes, jana Young Africa walinyimwa penalti. Mateo Anton aliunawa mpira kwenye box kabisa pale, lakini waamuzi nao hawakuona. Kwa hiyo kama wangepata ile penalti ingewafanya pia morali ya Mbeya City kuwa down, kama ambavyo Young Africa kama wangepewa kadi nyekundu ingefanya pia morali kuwa down.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo jana kuna matukio kadhaa ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye ule mchezo ambao pia yaliufanya mchezo kuwa vile ambavyo ulivyokuwa, lakini pamoja na yote ilikuwa ni mechi ya kuitazama yenye hadhi kabisa ya ligi kuu, ligi namba 5 kwa ubora Afrika.
Ndio. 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 Hebu.